Tunachukua maoni ya Wakenya kuhusiana na maisha ya Kenya Kwanza. Wacha leo tujue tuko na nani, atueleze machache kuhusiana na vile maisha inampeleka. Habari ya Mkenya mwenzangu, kwa majina unaitwa nani?
Mzuri sana. Mimi naitwa Bana Ocholi kutoka Surulwa pale.
Leo ilikuwa Mashujaa Day na serikali ya Kenya Kwanza ilisema itaanza chini. Kama wewe mtu wa jua kali, serikali ya Kenya Kwanza inakupeleka namna gani?
Sasa hata mi masujaa siwezi ongelea tena. Wacha tuongee mambo ya maisha yangu sasa.
Yes.
Mimi juzi nimekuwa Hocha.
Yes.
Kurudi bado gari wanapandisha bei 1500 ndio ufike nyumbani mali. Sasa mazola kama sisi tutakuwa tunaenda ama tukae ushago?
Yes.
Utuambie jobu utatufungulia ama unaongea tu na mdomo ama vipi?
Leo serikali Ruto alisema limefungua kazi za construction, kazi ni mingi, kazi kwa vijana, hizo kazi za house, affordable housing ziko zimejaa. Kama wewe mkazi, wewe ni mkazi wa wapi? Kawangware?
Mimi nakaa Kawangware hapa Muslim juu.
Yes. Tueleze machache hapa Kawangware, hizo nyumba zimeanzishwa ama?
Hizo nyumba waliongea bado sijaona, lakini tena walianzako sijui Karen tena ikafungwa. Sasa sijui hiyo ni jenzi ama ni wapi.
So we ungehimiza serikali ya Kenya Kwanza na Rais Ruto kufanya jambo gani kuhusiana na vijana?
Mimi sasa nasema kama Ruto bado anaona tu atapea vijana kazi na bado tunaishi. Sasa hata huyo miaka yake itaisha tu, tuone atafanya aje.
So hiyo ndio maoni yako, hiyo ndio inakufinya.
Hiyo ndio maoni yangu. Na hiyo ndio inanifinya. Hata saa hii niko hapa juu Muslim huko 46.
Yes.
Saa hii hata ndio jua kali naangalia yako wanasema wapi haionekani.
So hivyo ndio kung'ang'ana na hali ya maisha.
Iko hivyo tu, lakini ni sawa tu. Wacha tupige hii miaka 2 tuone kutaendaje tena.
Ni sawa sawa.
Sisi ni